Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Hawa Mwaifunga, mbunge mstaafu, natokea mkoa wa Tabora, lakini mimi ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa. Niwaambie tu watu walioko huko nje, hususan katika mkoa wangu wa Tabora, kwamba hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, na sisi ni wanademokrasia. Tutafanya kile ambacho tunatakiwa kukifanya kama wajumbe.
Kabla ya leo watu wengi kama kuna majina fulani hivi yanachomoka chomoka, unadhani hii hali ya demokrasia ya uchaguzi kama majina fulani ndio yanachomoka?
Ni kawaida kwenye chaguzi kama hizi na kunapokuwa na watu wengi lazima majina yatakuwa yanachomoka chomoka, lakini mwisho wa siku tunatakiwa tuchague mtu sahihi atakayetuvusha katika uchaguzi huu wa mwaka 2020.
Nadhani Chadema itatoa rais ambaye atakayekidhi mahitaji ya
Exactly. Kabisa kabisa kabisa. Kama unavyofahamu, sisi huwa hatubahatishi. Siku zote tunafanya mambo kisahihi kabisa.
Leo ni siku ya Baraza Kuu, tunayo majina matatu. Leo ndo wajumbe wataamua nani atakuwa mpeperusha bendera yetu kwa ajili ya urais. Naamini maamuzi ya Baraza Kuu yataheshimiwa na wagombea, nawatakia kila laheri. Atakayeshinda ni wa kwetu, ni ushindi wa chama.
Kuna baadhi ya rumors majina fulani yanatokeza, jina fulani jina fulani hivi, hali hii pengine haiharibu mtoto mzima wa wapigaji kura.
Majina yote yapo na wajumbe wa Baraza Kuu wao ndo waamuzi nani watakayemwona anafaa. Mimi mwenyewe ni naye nayemuona anafaa, na kura ni siri. Basi mwisho wa upigaji kura tutajua nani mshindi ambaye atapeperusha bendera yetu kwa ajili ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sana sana.
Nashukuru.
Waamini kwamba tutawapelekea mgombea mzuri ambaye atakwenda kushinda nchi na kufanya mabadiliko katika nchi hii. Kwa zaidi ya miaka 50 tumeongozwa na chama kimoja ambacho kimeendelea kusababisha umaskini, vijana hawana ajira, watumishi hawana mishahara, kwa hiyo mzunguko wa fedha ni mdogo. Kwa tuna leo wajumbe wetu au baraza kuu la chama litafanya maamuzi kupeleka mtu ambaye atakwenda kufumua mfumo wa kiuchumi wa nchi hii, ambaye atakwenda kuongoza nchi katika mazingira ya kutoa haki. Watu wanaozea magereza kwa kesi ambazo zina dhamana, familia zinateseka, haki za watu zinapotea, maisha yanazidi kuwa magumu. Chama cha zamani cha CCM kimekuwa na nyimbo zile zile ambazo wameshindwa kuzitekeleza kwa miongo yote hii. Kwa leo tutakaa hapa na nafikiri tutafanya maamuzi mazuri kwa ajili ya kuwafurahisha Watanzania na kurudisha furaha kwenye nyuso zao
Nadhani Chadema kitatoa rais ambaye atakidhi makazo hayo ya Tanzania kwamba atakuwa ndo rais bora kutoka ndani ya Chadema.
kabisa kabisa, kwa sababu kwanza, jambo la kwanza tutakwenda kuondoa monopoly. Unajua kwa kitendo tu cha CCM kumonopolize siasa za nchi hii imewafanya kuwa na kiburi na kufikiri kwamba hii nchi ni mali yao. Kwa hicho kitendo tu cha kuwaondoa na kuondoa hicho kiburi kitaleta heshima kwa Watanzania, kitasababisha serikali zinazokuja ziheshimu wananchi, sio ziwe zinawatishia wananchi. Kwa hiyo ndio maana nasema tutatoa kiongozi ambaye anakwenda kurudisha furaha kwenye nyuso za Watanzania.
Asante sana sana.
Chama chetu ni chama cha demokrasia na tumeona mchakato ulivyoenda, umeenda hatua kwa hatua, na sisi kama wabunge wastaafu na wanachama pendwa tunaamini kamati kuu imetenda haki na imefuata stage zinazotakiwa, na sasa tunaenda kusubiri hayo majina matatu yanayoletwa yaweze kupatikana jina moja, alafu kesho tuweze kulithibitisha. Kwa hiyo ninawaambia Watanzania wasubiri, tuko tayari kushinda 2020 kuongoza taifa hili, na sisi wabunge tunarudi na tunaenda kuwatetea bungeni kama tulivyofanya miaka 5 iliyopita.
Uliwahi kuchania jimbo la Rungwe. Hivi hali ikoje? Hebu kidogo ambia wa Tanzania hali ikoje Rungwe? Ulipita kwa ushindi upi?
Kwa kweli namshukuru Mungu nimeshinda kwenye jimbo kama mwakilishi wa chama cha Chadema, lakini pia ni sisi chama chetu kinaruhusu kugombea nafasi mbili. Kwenye nafasi ya viti maalum pia nimeshinda, nimekuwa mshindi wa kwanza na nimewacha mbali sana wapinzani wenzangu.
Kwa sasa tupe wapi? Atupe jimbo au viti maalum?
Mimi binafsi kwa kweli ninajua unapowezeshwa lazima ujiwezeshe. Na tulivyosaini Maputo Protocol ya kusema kwamba viti maalum kwenye serikali za vitongoji, vijiji, kwenye madiwani, unakuwa umewezeshwa tayari. Na mimi chama changu kimeniwezesha kwa miaka 5, sasa ninaenda kusimama kwenye jimbo ili niweze kumpa nafasi mtu mwingine aweze kufika. Kwa hiyo nitakaposhinda kwenye jimbo, ile nafasi yangu atachukua mwanamke mwingine.
Labda mwisho kabisa unakuambia wanachama wa Rungwe kwa kukuamini nafasi zote mbili, jimbo na viti maalum.
Kimsingi ninangoja jina lirudi kutoka kamati kuu ambayo inakaa kesho, kesho kutwa. Wawe tayari tuweze kuweza kushinda jimbo. Hata kama watarudisha jina la mtu mwingine, bado tunahitaji kufanya kazi kama chama kimoja.